Karibu sana mtazamaji, asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Pretty Janet. Stephen Munyakho, Mkenya aliyekuwa gerezani kwa miaka 15 nchini Saudi Arabia akikabiliwa na hukumu ya kifo, hatimaye amerejea nyumbani. Hii ni baada ya familia yake kulipa kikombozi cha shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuachiliwa kwake. Anavyoarifu mwanahabari Vera Mora, uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta uligeuka kuwa sehemu ya furaha, machozi, nyimbo na maombi, huku familia, marafiki, maafisa wa serikali na viongozi wa kidini wakikusanyika kumkaribisha Munyakho.
Jumanne saa 7 usiku Steve Munyakho alitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta akikaribishwa kwa furaha na maombi. Wasemavyo, ukiona tabasamu ujue roho imetulia. Mamake Steve, Dorothy Kweyu, akimkumbatia mwanawe kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka 15, kana kwamba alikuwa anashikilia ulimwengu wake wote. Kweyu alikuwa amejibiwa ombi lake na machozi kufutwa. Ni upendo uliosubiri na kustahimili.
Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. Asanteni sana.
Kwa Steve Munyakho ambaye alisilimu na kuitwa Abdul Karim, jina ambalo alichukua katika safari yake ya imani akiwa gerezani, sura mpya ya maisha inamsubiri. Lakini zaidi ya yote kuna tumaini, tumaini kuwa ameanza kwa kurasa mpya.
My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom and return home.
Kwa miaka 15 familia hii imekuwa na maswali yasiyo na majibu, ila baada ya majadiliano ya kidiplomasia kupitia kwa mabalozi wa Kenya na Riyadh na serikali kuu, uhuru umepatikana.
On behalf of the government of the Republic of Kenya, I wish to convey our very sincere gratitude to the government of the Kingdom of Saudi Arabia for accepting our efforts to be able to address this breach of the law.
Munyakho aliagiza mkongojo wa nyanya yake marehemu uletwe atakapowasili, kwani walikuwa wameahidiana kabla ya kifo chake kuwa watacheza pamoja wakati atakapowasili, ikiashiria uwepo wa nyanya yake. Munyakho pia aliruhusiwa kufanya umra, hija ndogo kwa Meka, tendo la utakaso wa kiroho kabla ya safari yake ya kurudi Kenya.
We would like to thank the Muslim World League for paying the amount of money that was demanded in Dia.
Familia inapanga kufanya sherehe ya kumkaribisha Jumamosi jijini Nairobi. Munyakho mwenye umri wa miaka 51 sasa ni mtu huru na amerudi nyumbani baada ya miaka 15 gerezani nchini Saudi Arabia akikabiliwa na hukumu ya kifo. Vera Mora, KTN.
Naam, karibu sana Steve. Msichana mmoja ambaye atafikisha umri wa miaka 14.